Oh yes.
Hakuna kama wewe Bwana. Utukufu ni wako, heshima ni zako Bwana. Umetukuka Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Utukufu wote ni wako. Upokee Baba wewe peke yako. Heshima ni zako, heshima ni zako,
Oh, Karabas.
utukufu ni wako.
Tenderebosundorobos. Rimokopoko sendereris. Zipotono mokolobos. Rikamaka posokote. Rimondorobosa kapoto. Ribo sinderibi. Honoroboko posakata. Mungu ametulia katikati ya watoto. Mungu ametulia katikati ya watoto. Usiogope, yuko pamoja na wewe. Ni kweli umepitia magumu, lakini yuko pamoja na wewe. Riko pokos. Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Baba,
Watoto wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Baba,
Angalia,
angalia Baba,
angalia, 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 oh, angalia,
angalia, angalia Baba,
angalia,
angalia Baba,
angalia,
angalia Baba,
angalia.
angalia.
Watoto wako tuko mbele zako, angalia Baba. Oh, watoto wako tuko mbele zako, angalia Baba. Angalia, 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 walionewa, walioteswa, angalia, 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 angalia Baba. Hallelujah. Yes. Huyu ndiye Mungu wetu. Yes. Glory to God. Kilimindorobos. Yamakata. Nasikia nguvu za Mungu tu. Nasikia burudani. Nimepelekwa mahali. Oh. Angalia. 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 Angalia mama. Angalia Yesu. Angalia. Angalia. Maisha yetu. Angalia. Familia zetu. Angalia. Watoto wetu. Angalia. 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 Oh, angalia. Angalia. Angalia.
Angalia Baba,
Angalia.
angalia Baba.
Mungu anaona hali yoyote unayoipitia. Mungu anaona.
Hata kama wanadamu hawaoni, wengine umewasimulia hawaelewi, lakini Mungu anaona. Riposa ndio kitu Mungu ameniambia nikwambie, anaona. Anaona. Oh, rebesi limondorobosekete rimondorobotototobototo. Walionewa, angalia. Walioteswa sana, angalia. Waliokandamizwa, angalia. Angalia, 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 angalia,
Angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba,
angalia, angalia, angalia.
angalia Baba,
Mwingi wa rehema,
angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba, angalia Baba.
umejaa upendo, oh, unaweza yote. Angalia, angalia, angalia. Haya. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kutuleta mahali hapa Rombo. Kwa kweli tunajua ni Mungu alituleta kwa makusudi. Tumeona mkutano ulivyokwenda, na kwa kweli tulikuwa tunatamani hata tungeongeza wiki, lakini kuna mahali pengine. Yesu angesema simameni mkaihubiri Injili, na kwambia tungepiga kambi hapa mpaka mahindi yote yaishi, mpaka ndizi zote ziishe. Haleluya. Lakini alisema enendeni. Hey, hey. Ole wako ubaki umepaki mahali. Nenda, nenda, nenda. Injili inatakiwa ifike kila mahali hadi ulimwenguni kote. Nimekuja kama missionary. Tumekuja tuko full ili tusiwalemee. Lakini na nyinyi mmetulisha kweli kweli. Unajua unapoanza kitu, jamaangu mmoja jana akaniambia, okay, mmekuja mnatuachaje? Mnatuachaje? Unajua achaga tena mbesa. Okay, mimi ni missionary, ndio nimeianza kazi. Lakini lazima Mungu akikuita kwenye wito wowote ule, lazima uanze kitu. Sawa? Sio kusema mimi ni mwimbaji wa kimataifa, hata kuimba uimbi, unasubiri uende studio ukarekodi. Anza mahali fulani. Unaniona leo ni missionary, lakini nikiwa kwenye kwaya nipo. Ndiko nilikoanzia. Ndiko nilikuwa, kuna mahali nilianzia. Ninakwenda, ninakwenda. Saizi nimeleta mifuko miwili ya nguo. Mchungaji, utagawia watu ambao hawana nguo, ambao unaona ni wahitaji wa nguo, wanatakiwa waje kanisani. Unawapa nguo. Mtazichambua vizuri, utaona nani apelekewe nini. Bwana asifiwe. Unajua kanisa ndio mahali ambapo walitakiwa watu wakimbilie. Mmebarikiwa jamani, nimewaletea nguo. Shangilie Bwana. Haleluya. Ukisikia mtu ni missionary, kuna watu nyuma yake. Wale wote waliokuja kuleta makanisa huku Rombo, sijui wapi wapi, walikuwa na watu nyuma yao kule Marekani. Nilienda Marekani nikaona ala, kumbe walikuwa binadamu kama sisi, wanawasaidia wenzao. Nenda Afrika, nenda Afrika, nenda Afrika. Alafu sisi Afrika tumezoea kupokea tu, kupokea tu, kupokea tu, kupokea tu.
Kumbe nikagundua siri, na mimi lazima niende mahali. Bwana asifiwe. Kuna mahali watu wamepungukiwa kitu, na mimi angalau nipeleke kidogo. Na mwingine atatoka hapa, kuna mahali pengine kamficheni huko hatukujui, na wewe utapeleka kitu. Hayo nikamwambia jamani, wenye nguo mbili leta moja, umejaza begi huko leta, tuwapelekee watu Rombo. Bwana asifiwe. Nakwambia awamu nyingine nikija, Awamu nyingine nikija, lazima tufanye vitu vya juu zaidi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka wafungue maduka makubwa makubwa? Watu ni mitaji tu inawasumbua. Nakuja nasema tunaanzisha kitu hapa. Tafungua kabenki fulani hivi. Tunagawa mikopo ya nafuu. Riba yako ni fungu la 10. Tunakupa mkopo, riba ni fungu la 10, ulete kanisa. Si ndio? Sitakuwa ni nzuri? Gawia, piga vijana, tunaanza na laki laki. Si hapa itafanya cha maana. Kwa Wachaga wanavyojua kuizungusha. Kule Arusha kuna sehemu inaitwa kabisa kwa Mrombo. Sasa tuko Rombo. Yaani ni kwa Mrombo tu. Ni jamaa alikuwa anajua kuzipiga mbuzi na kuzizungusha pale, kuzichoma choma mpaka sasa kwa Mrombo. Kwa hiyo Warombo ninajua dawa yao. Tutawaletea kitu, sawa? Sawa. Mimi na haleluya. Tutafanya kitu wapate mitaji watu. Alafu mambo yakija hapa awamu nyingine, ili kanisa ni dogo. Kule nje tutaona gari zimepaki tu mpaka pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwani magari ni ya mjini tu, mpaka huku yanatakiwa yawepo. Bwana asifiwe. Ili hata mtu akaona, ala, kumbe kanisani ndio ustaarabu namna hii, basi nakimbilia kanisani. Ndio mambo tunayataka. Lakini leo awamu hii tumekuja kungoa vitu fulani fulani. Sema vitu fulani fulani. Hivyo vikiondoka akili zitafunguka na watu watafanya mambo makubwa. Ndio maana ili somo nililianza kwanza jana, tulikuwa kwenye semina hapa, nilifundisha juu ya hatari za kujihusisha na nguvu za giza. Kwa namna moja ama nyingine watu wamejihusisha na nguvu za giza. Nikwambia kuna nguvu za aina mbili. Zipo nguvu za giza na nguvu za nuru. Za nuru ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Za giza ni yule jamaa ambaye uovu uliinuka ndani yake akaasi mbinguni, lakini Mikaeli akamshika shati kaptula akamshusha chini. Yesu akasema nilimuona shetani anakuja kama umeme, sio ili aje ampige mtu, amekosa balance, ametupwa, akapigizwa huko chini, akabadilika akawa kituko. Lakini yupo, kuna mambo anayafanya fanya na anajifanya bado ni mbabe. Na Yesu alirudi ili alimuibia Adamu pale bustani ya Edeni mamlaka na nguvu ambazo mwanadamu alikuwa nazo. Yaani hapa duniani kungekuwa na mamasta majitu kwa ajili ya kilimo tu. Hapa duniani kungekuwa yani majitu kwa ajili ya kufuga tu. Hapa duniani kungekuwa na watu yani kwa ajili ya teknolojia tu. Yani ilikuwa kila mtu ameletwa na vitu humu kichwani mwake kwa ajili ya kuvifanya hapa duniani. Lakini shetani yule mwizi amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Alimdanganya Adam na Eva pale, matokeo yake akachukua yale mamlaka yake. Lakini Mungu akasema tulia tu, uzao mwanamke utakuponda kichwa. Akazaliwa mwana wa Mungu Yesu. Mungu mwenyewe aliamua kuvaa mwili aje tuongee sawa sawa, uso kwa uso, atueleze mapenzi ya Baba, na kila anayemwamini anapewa mamlaka. Bwana asifiwe. Kile kilichonyang'anywa Edeni kinarudishwa. Bwana asifiwe. Hiyo nyota yako ambayo imetumiwa na mashetani, watu wamechukuliwa uchumi wao, ubinafsi umejaa, mambo mbalimbali. Sasa Yesu amekuja kuturejeshea. Na ndio kazi tuliyoitiwa. Tulichokifuata huku ni kwa ajili ya hayo mambo. Bwana asifiwe. Sasa kinachosababisha watu wateseke ni kujichanganya. Jana nilifundisha Kumbukumbu la Torati 13:1-3, Kwako kwamba kukizuka nabii, kukizuka mganga wa kienyeji, kukizuka mtu yoyote akajifanya na manguvu nguvu yake akayafanya, na kweli vitu vikatokea. Kuna watu kweli wameenda kwa waganga wa kienyeji wakafanikisha mambo. Kweli kuna watu wameenda kwa nani wakachinjwa chinjwa kule wakalala kaburini wakaibuka, wengine wamefukiwa mpaka shingo, si mnawajua? Kweli mambo yakachanua. Sasa hivi wana magari yao, unakuta tu gari kadhaa, wana majumba magorofa tule anatisha pale Arusha, lakini vitu walivyovifanya ni vya hatari. Nikawambia ni kweli shetani kuna saa anaweza akaonekana amekufanikisha, lakini kazi yake ni kuambie kuchinja, kuua na kuharibu. Atakupa tu muda fulani ka kuenjoy. Kwanza huenjoy masharti yake yenyewe. Mara hakuna kulala kitandani, ulale ardhini. Mara hakuna kuvaa viatu, uwe na malapa. Mara kila siku vitu vinakuongelesha. Mara unagaragara usiku kucha ulali. Wakati wenza, acha bwana, niwe na kashuka kangu napiga usingizi. Nikiamka naamka kwa raha zangu na enjoy. Bwana, raha iko huku ndani. Sio eti kwa sababu na hiki na hiki na hiki basi ndio jamani, maisha wengine mazuri mazuri. Ingia huko ndani uone usiku kucha wanachokifanya, uone jinsi wanavyoteswa. Vijana, tulia kwa Yesu. Analeta vitu mdogo mdogo, hatua kwa hatua. Hakupeleki tu vupu, he, amezuka. Tunakuta mtu kabadilika tu. He, ndio wewe, he, ndio wewe. He, umetokea wapi? Ni nini? Hakuelezi siri ya mafanikio yake. Lakini tunahitaji kutulia kwa Mungu. Iko raha. Sasa nikakwambia usikurupukie wala usiwashobokee hao waliofanikiwa. Achana na hujui amefanikiwa kwa nguvu zipi, ndio inamata. Ni nguvu gani zimekutoa? Ni nguvu gani zimekufanikisha? Hicho ndicho cha kuzingatia. Na tukaelezana jana ya kwamba zijaribuni hizo roho. Wengine wapo mpaka makanisani. Miujiza mbalimbali. Hey, unakimbilia muujiza. Nenda ukaone huko. Hivyo vichupa chupa vya mafuta. Wamefanywa vibaya watu wengi sana. Kwa hiyo zijaribuni hizo roho. Matendo, maisha ya watu wanaishije. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sindano imeanza kukolea. Kiona kinachanganyia ujue sindano imeanza kukolea. Rimo sakatata. Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kimeanza kuchanganyia. Ziangalieni hizo kamera. Wahusika mnaweza mkashughulika naye huko nje. Remesepetete. Hakuna lock up hapa, mpeleke pale lock up. Alafu soja mmoja aende naye. Tafuta kijana mmoja, weka lock up pale aendelee kushughulikiwa. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Bwana asifiwe. Ndicho kitu tulikisema jana, ya kwamba tunashindana juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Ndio vitu ambavyo tunashindana navyo. Niliona tu wakati sisi step tunanyosha mikono juu tunaenda hivi, mwenzetu alikuwa sasa kimechanganyia. Waefeso 6:12 anasema leo nitakufundisha juu ya mamlaka za kishetani. Yaani nitaanza kukuambia mambo fulani, zile nguvu za kishetani. Maana kuna mtu anabaki tu kuwashangaa watu, hajui kwamba amewekwa hapo kwa kusudi. Bwana asifiwe. Usimuone hivi, huyu ni hatari. Hata wewe ni hatari. Hata wewe ni hatari. Sasa unajua, kwa sababu tuko hivi hivi tu tunajiona sisi ni watu wa kawaida. Nakwambia sisi ni hatari. Sisi ni hatari. Tukipita mahali watu wanakula shoti tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nikiwaga kwenye ofisi yangu nakuta mtu mwingine nimekaa tu, anafika anaanza kujiongelesha mwenyewe. Mimi kwa kweli, nini kimekusibu ndugu yako? Sisi ni hatari. Usione kuna mahali wanakuchukia chukia tu. Wewe ni hatari. Mamlaka za kishetani ambazo tunashindana nazo. Waefeso 6:12, kitabu cha makomando. Waefeso, hey. Wewe anza mstari wa kwanza, atakwambia wewe ni nani. Atakuja anaendelea kuambia ustaarabu wa kuishi katika mamlaka tulio nayo. Alafu mwishoni anaanza kukuambia ni nani tunayeshindana naye na magwanda yetu ya kuvaa na makombora tunayoyatumia katika kumlipua huyo. Lakini sasa Wakristo wengi wamekaa kizembezembe tu kanisani. Na ndio maana nimekuja huku ili kukufanya uwe soja. Haleluya. Kuwa soja. Najua awamu nyingine tukuja hapa tutakutana na makamanda wa kutosha. Anasema mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mungu hahitaji watu walegevu legevu, anahitaji watu hodari. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani anatumia hila. Kinachotufanya tuteswe, tuonewe ni kukosa maarifa, kukaa kizembe, kumwachia achia tu shetani. Ili kanisa wanatakiwa wasikosekane watu wanaokesha hapa na kuomba. Wanatakiwa watu imara ambao watamuomba Mungu mpaka hii rombo yote imgeukie Yesu. Watu wamuone Mungu katika maisha yao. Anasema sasa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo nataka kukuelezea tu juu ya hivi vikosi tunavyoshindana navyo. Ziko falme za giza, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya. Usifikiri hawajui kwamba tuko hapa, wanajua. Ninapotangaza kwamba wachawi mje, usifikiri hawaji. Wanakuja. Wanakuja. Ni juzi tulimnasa mmoja hapa. Wakati tunaendelea kuombea huko, tukakuta mtu kakazana, analizunguka gari pale, analizunguka gari, analizunguka gari. Kuna makomando wakawaishwa hapa. Hey, hebu ndio inaitwa utayari miguuni mwenu. Kuna saa Mungu anakuambia ondoka haraka, nenda mahali. Usianze kwa nini, kwa sababu gani we? Askari gani akiambiwa nyuma geuka, anasema nigeuke kwani kuna nini huku nyuma? Anapiga yi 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 hi. Mbele tembea. Sio kwani naelekea wapi? Vijitu vingine vina maswali maswali mengi. Mungu anakuambia inuka, nenda mahali. Maska, kwani kuna nini? Alafu nikienda kwa Mungu kuna saa unaambiwa usiku amka, omba. Utaanza kusema niombee nini sasa? Kwa nini usingizi umekata? Wewe anza tu, lianzishe tu, utakikuta mbele ya safari. Ndio maana askari kushoto kulia, kushoto kulia, mguu pande mguu sawa, utasoteshwa hapo ili mpaka akili ijue kutii amri. Hata sisi kwenye ulimwengu wa roho utaamshwa, nenda. Wakafika wakamkuta yule mama pale anaendelea. Walimuona kama kichaa kichaa, kilipochanganyia, walipoanza kutupa na moto, wakakuta ni mtu, kumbe yuko kikazi zaidi. Ghafla kuanza kufukua, kuna matunguli yamejaa huko ndani. Fukua fukua, alipoona kimechanganyia, oh, mimi nimetoka Kenya, sijui nini, natafuta marehemu, sijui maiti. Sasa tunaozungumza rohoni tunamuelewa tu anaongelea kitu gani. Kwa nini atafute maiti kwenye gari? Kwani sisi tumeleta maiti hapa?
Sasa ninamtafuta mtumishi aliyekuja hapa, si nimewaita, kumbe ametumwa kweli kuja kunitafuta, lakini sasa akagomea pale, sijui kulikuwa kuna nini kinamzuia. Alikuja kweli jamani, lakini amekwamia pale. Safi, wakawa nakuja sasa, akakutana na wajeshi kabla hata hajanifikia. Sasa mpaka hajanifikie, kwanza ningesema ningefukuza kazi vijana wote tuliotoka nao Arusha. Yaani mpaka afike mchana, mlikuwa wapi? Ni nani alikuwa ananisimulia? Aha, baba mmoja akanisimulia. Akasema siku moja Malkia alikuwa anaoga bafuni, ana walinzi wengi. Kuna mmoja akasema nataka nivunje rekodi, niingie bafuni kwa Malkia pasipo mlinzi yoyote kuniona. Akafanya mbinu zake zote, akajikuta yuko bafuni kwa Malkia. Malkia anamshangaa, umetokea wapi? Akasema sikuzuru wala sina shida, nilitaka nivunje rekodi duniani kwamba pamoja na ulinzi wake wote leo nimefika bafuni kwa Malkia. Sasa Malkia akasema sawa, akavaa nguo zake akatoka naye pale. Walinzi walipoona anatoka, we umetoka wapi? Kwanza wanampiga piga, sasa acheni, acheni mpaka amefika hapa. Hapo saizi nyinyi ndio mnajifanya mna. Kwa hiyo usimruhusu adui. Kitu cha kwanza adui akifika, jiulize amefika fikaje? Umeingia we jini mahaba mpaka umeingia ingiaje? Maana wengine ni wepesi wa kusema tushindwa shetani. Amefika fikaje? Hilo ndio swali la kujiuliza. Ilikuwa kwaje mpaka akapenya? Ndio maana neno linasema msimpe ibilisi nafasi. Ukiona shetani anakusumbua, kuna nafasi umempa mwenyewe, umefungua mlango. Kwa nguvu tulizo nazo, pepo anatakiwa akatize mbali. Ukiona mpaka ameingia kwenye kundi, amepenya mahali, ujue kuna something wrong. Wazungu wanasema, si ndio? Kuna jambo kuna jambo limekosewa mahali. Ndio maana tuwe wepesi wa kuomba rehema mbele za Mungu. Mungu ni rehemu. Bwana asifiwe. Basi leo nitakuonyesha kidogo, tukaangalia jana. Leo nataka nikuonyeshe kidogo juu ya hizi falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya yanavyofanya kazi. Unajua watu wengi wanaona tu ni story, lakini ni vitu vinavyotutesa kila siku. Tukipata ufahamu tutajua jinsi ya kuvishambulia. Kwanza kuna watu wanaitwa waabudu shetani. Kwa Kiingereza wanaitwa masatanisti. Hawa watu wamejitoa kabisa kumwabudu shetani. Shetani ndio kazi yake anayoifanya, anatafuta watu ili wamwabudu yeye, akiwaambia atawapa mafanikio. Na mtu wa kwanza kujaribiwa alikuwa ni Yesu mwenyewe. Akamwambia, wewe niabudu tu. Unaona magorofa yote haya, unaona kila kitu hiki, nitakupa kwa sharti uniabudu. Kuna kitu cha thamani sana ndani ya mwanadamu, ni nafsi. Nafsi uliopewa, yani uwezo wa kuamua unavyotaka. Kusema ninywe soda nisinywe, ninywe Fanta, ninywe Coca-Cola. Yani ule uwezo wa kufanya maamuzi yako. Hakuna ng'ombe amepewa, hakuna mbuzi, hakuna chochote. Ni mwanadamu peke yake. Na ndio maana mashetani yanamtafuta sana mwanadamu. Ukifika kwake, ukimuuzia hiyo nafsi. Tunaposema nafsi ni mawazo, fikra, maamuzi. Ukimuuzia shetani, sasa unajua hana uwezo wa kutawala huku duniani mpaka amempata mwanadamu. Sasa anaanza kuitumia nafsi yako kufanya mambo. Ndio maana nakwambia wahurumieni sana wachawi. Kwa sababu nini? Wameuza nafsi zao, zimeshikiliwa. Wanavyo ule ukatili wanaofanya, wako tayari kuua hata watoto wao, wapo tayari kuua wazazi wao. Sio wenyewe, sio maamuzi yao, ni shetani limeingia likaikamata ile nafsi. Unaona, likaikamata ile nafsi. Kwa hiyo unakuta wanafanya unyama mahali na mahali. Unaona, sio kwa mapenzi yao, wanakuwa wameingia maagano na shetani. Labda mtu amekuwa tu na tamaa zake, au amekuwa na shida shida fulani, akajikuta amejiconnect huko. Watu hao tunaishi nao. Tunapozungumzia mamlaka, wakuu wanakaa ndani ya watu, hayo mamlaka ya mashetani. Unaona, nafsi zao zinatumiwa na shetani, yani wanamwabudu shetani. Sasa kuna wengine hivi wanakuaga wapi? Shetani anajitahidi kuwaweka kwenye nafasi. Mwingine anaweza kawa hata mwenyekiti wa kijiji, lakini kumbe ana maagano. Na usifikiri ni washambasha, wengine wako mahospitalini, wengine ni manesi, wengine ni madaktari. Unajua ninasema hivi ili sasa wewe ujijue, na wewe vile vile. Kama kuna masatanisti, kuna majizanisti, yani majitu ya Yesu pia yapo. Kama kuna wachawi, basi na wewe ni wa nuru sasa. Kwa hiyo ukipata nafasi ofisini, usikae kizembe kwamba mwisho wa mwezi nitapokea ngapi. Kaa kikazi kwamba umewekwa pale kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wapo wamewekwa tu kwa ajili ya kuchukua vitoto vichanga na kupeleka. Na mmoja nilikuwa naongea naye jana hapa hapa, wala sio kule, akaniambia wanakuwa na viungo. Mafuta ya ule ungo ni damu ya watu. Hebu fikiria sheli ziwe damu. Sasa mnawauaje hawa watu? Sasa hapa usiku tunawaendea wakati wamelala. Chinja, chukua. Amefia usingizini. Amefia usingizini. Watu wamekuja sheli wamechukua mafuta yake. Mwingine anaona tu kizunguzungu, kumbe wanafyonza damu. Nimekuwa naombea watu nakuta damu inafika sijui mpaka 4 huku, haielewi imeishaje. Wakipima damu imekuisha. Ndugu wenzako ndio wewe ndio sheli. Wewe unaamka unaona kizunguzungu, kumbe wewe ndio sheli. Wenzako Mungu tusaidie. Ndio maana kuokoka ni kitu cha thamani sana. Dunia tunayoikaa sio mchezo. Yesu mwenyewe akasema duniani mnao dhiki nyingi, jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Uliyempata ameushinda ulimwengu, ameshinda hivyo vitakataka vyote. Ndio maana ukiwa hospitalini unasikia kuna ujinga unafanyika. Nilikuwa naongea na nesi mmoja akasema, yani kuna dokta akiingia tu kwenye operation, huyo mtu mnajua anakufa tu, ndio zake, na wanamjua na hawamgusi. Alafu yuko kwenye hospitali ya kidini. Wapo wamewekwa kwa ajili ya kazi maalum. Ninaongea na mtu ambaye ni nesi, ni mwalimu shuleni, anakaa kwenye ofisi fulani. Nasema na wewe umewekwa. Hukuwekwa hapo kwa ajili ya mshahara tu. Kuna kazi Mungu amekupa. Sifikiri kwa nini unachukiwa chukiwa. Kila mtu anakata. Kuna watoto akili zao zinachukuliwa mashuleni. Kuna walimu wamewekwa. Kuna wanafunzi vimekuja hapo ni vitata. Kazi yao ni kuchukua akili za watu. Kakimweleza tu bibi yake, kule kuna mtu anatusumbua, yeye ndio wa kwanza siku zote. Anasema ni nani? Kalete daftari lake. Chukua tu daftari, akilichukua sijui linafanywa nini, ghafla unatoka kutoka namba 1 katoto ni zero tu. Ni zero. Kuna mambo yanaendelea hivyo. Wapo na wanafanya kazi hiyo. Na Biblia imetuambia hatutashindwa kuzijua siri zao. Ninakwambia habari za siri zao ili kila unapotembea utembee kiaskari. Ujue wewe ndio unamwakilisha Mungu hapa duniani. Hata mchagua mtu mwingine ni kwa ajili yako. Alikuja ili akuokoe uharibu hizo kazi za shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwa wanakaa hata serikalini wapo. Usione hao wabunge wanazunguka hapa. Wengine wameenda kuzimu, wameingia contract. Ukinipa ubunge nitakuletea watu kadhaa. Sasa wewe unapiga kura, unashabikia tu, kishabiki tu. Oh, sijui sisi Chadema, sisi CCM, sisi, wacheni ujinga huo. Kuna cha CCM wala cha Chadema. Sisi ni wa Yesu. Ufalme wa Mungu ukiwepo kwa ajili ya ufalme, sijali huko chama gani, lakini jua umekaa pale kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Chochote cha kishetani piga chini. Kiwe Chadema, kiwe CCM kanyaga, kiwe ni CCR sambaratisha, limradi cha shetani. Sisi tumekuja kwa ajili ya ufalme. Hatuna chama, hatuna chochote, hatuna dini wala. Sisi tunachotaka Yesu asimame mahali. Haleluya. Hayo ndio anatakiwa yawe mawazo ya mtu yeyote aliyeokoka, kwamba nipo kuhakikisha ufalme wa Mungu unatawala kila mahali. Acha mambo ya ukabila, mambo ya vyote, ufalme wa Mungu unatawala. Hicho ndicho tulichowekewa. Hata mnapoomba eti kwa sababu mchungaji sijui yuko chama gani basi wote hakikisha, hapana. Ingia kwenye ulimwengu wa roho. Nani anamwakilisha Mungu? Kuna maujinga mengi yanafanyika huko bungeni, wanapitisha miswada ya ajabu ajabu, lakini lazima wawepo watu ambao Mungu ameweka pale. Alafu sasa tulivyo na nguvu sisi, hata wawe 100, mtu mmoja tu anawakimbiza mchaka mchaka. Haleluya. Mungu haangalii wingi wa watu, anaangalia mtu huyu anayejielewa yeye ni nani. Alipofika Daudi kametoka polini kuchunga ng'ombe, kanakuta majitu yana Mungu wa Israeli yanakimbia vichakani kwa sababu ya libouncer limoja. Anasema hamna shida. Alikuja simba, nikakamata mdomo nikapasua, nikatoa kondoo wangu. Alikuja dubu, nilimgonga tu na gongo pale. Haka, haka. Ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Chukua manati. Wa! Kitu kule. Yani silaha zetu ni jina la Yesu. Haleluya. Anahitaji watu wanaojielewa. Hawa watu tuko nao, tunaishi nao. Wanazunguka kila siku, wapo mitaani. Na nyinyi mnawajua. Si mnamjua yule baba nani mtata wa eneo lile? Mnawaelewa vizuri. Ila usipige damu na nyama, utapelekwa polisi. Nasema ingia ulimwengu wa roho. Kuna nguvu za kichawi. Kuna litunguli kaliweka mahali linapumua. Sijui. Lao ndio anayaelewa. Yapo mavitu mengine sijui anaita. Kuna mmoja alituletea pale, sijui kachungu, sijui kingine kadogo kachupa, vitambaa vyekundu vyeupe vimejazana kule. Sasa ndio nini sasa? We sema hii ni mitambo ya nguvu, au sisi tunaipiga mateke tu. Maana tuliye naye ana nguvu kupita kawaida. Mimi nakwambia Mungu tuliye naye sio wa mchezo. Shetani anatumia hila, anatumia hofu, woga woga. Ndio vitu vinavyosumbua watu. Lakini hebu simama imara. Hakuna pepo atasumbua hapa. Hao watu tuko nao mitaani. Unaona? Huwa wanafanya kazi gani? Wanatoa sadaka za damu, wanyama, wakati mwingine wanawatoa na binadamu. Kwenye ibada zao, wakati mwingine shetani anahudhuria kabisa, wanamuonaga na shetani. Au waabudu shetani. Unaona? Sasa kazi yao wanawapa nguvu hawa watu wanaowamiliki. Kazi yao ni kusababisha laana na matatizo kwa watu wanaowazuia wasitende kazi. Kwa hiyo wanapata msaada, wameamua kumwabudu shetani. Hawatangazagi.
Sasa hivi ni kanisa ndio linatawala dunia, si ndio? Unajua kihistoria kulikuwa na ufalme wa kwanza. Uliona kwenye Danieli kuna kile kichwa kilianza dhahabu sijui nini nini mpaka huku chini. Sasa ule ulikuwa ni mfumo wa utawala. Utawala wa kwanza duniani ulitawala na Egypt. Farao alikuwa anatawala dunia nzima. Ukaja Ashuru ndio ukatawala dunia nzima. Akaja Babeli. Wakaja Waamedi na Wajemi. Wakaja Wagiriki. Kwa wanahistoria wanajua habari za Alexander the Great. Akaja Mrumi. Huyo Mrumi ndio alitawala dunia. Ndio utasikia barabara zote zinaenda wapi? Roma. Yule ndio alikuwa mwanzilishi wa kutengeneza barabara. Unaona? Hasa hapo ndipo akainuka mfalme wa mwisho. Anaitwa Yesu. Alizaliwa wakati wa Warumi. Hayo kwenye ulimwengu wa roho yana maana kubwa sana. Akasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Hizo falme zote zilikuwa ni za malango ya kuzimu. Wakina Farao walikuwa mizimu, wakina Nebukadneza walikuwa wakishetani, wote Waamedi Waajemi, ingawa Mungu aliwatumia kama anavyotaka. Utasikia anasema mtumishi wangu Nebukadneza nimemwagiza. Wakati huo Mungu alikuwa Israeli peke yake. Kule ndiko Mungu wa kweli alikuwa anakaa. Huku kote mataifa huku wote ni mizimu tu, milima huko, wengine wanaabudu miti, ndiko tulikotoka wote. Lakini alipokuja mfalme, ndio maana Yesu anakuja, hasemi ninatangaza dini. Dini ni kitu kidogo tana. Katiba yake iko tu pale da. Waziri wa mambo ndani akisema nafuta, tashangaa kanisa linawekwa makufuli hapa. Watu hamna. Ina maana Mungu amepotea. Dini ni kitu kidogo sana kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tunaongea habari za ufalme wa Mungu duniani. Sasa ufalme wa Mungu duniani, Yesu kwanza alikuja mtangulizi wake anaitwa Yohana, akaanza kutangaza kwamba anakuja nyuma yangu mfalme. Alafu sasa ndio akaingia, ufalme wa Mungu umekaribia, na masharti yake tubuni na kuiamini Injili. Ndicho kitu ambacho kinaendelea. Kwa tunaposema ufalme, ufalme wa giza ulikuwepo na unaendelea kuoperate, lakini amekuja kiboko yao. Ndio akalijenga kanisa likaanza kutawala dunia. Hata sasa sisi ni watawala. Kwa mara ya kwanza wanashangaa, ambaye we pepo toka mwachie. Wakisema ama anayaamuru hata mapepo yanaondoka. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa kama kanisa, kumuondoa shetani katika maeneo yetu yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaishi navyo katika maisha yetu ya kila siku. Sasa wapo waabudu shetani, wapo ambao mimi nimeita washirikina, ambao wanaenda kwa waabudu shetani. Waganga wa kienyeji ni waabudu shetani, yaani wenyewe wanamwabudu kabisa. Lakini unapoenda kuaguliwa, eti nataka nione mambo yangu, nataka nijue nyota yangu ni nzuri ni mbaya. Ndugu, wanakomba kila kitu. Eti sasa mtoto wangu amefaulu anaenda shule, tumlinde, tumlinde. Unaelewa walinzi? Baba yao amekuja, kazi ni moja tu, kuchinja, kuua na kuharibu. Hana mchezo. Kwa muda mfupi unaweza ukafanikiwa, lakini at the end akianza kukuchinja, kuua na kuharibu, utalia machozi. Unaona? Kwa hiyo kuna hawa washirikina kwa namna moja ama nyingine wameenda kujikuta wameshiriki. Wamechinja mahali mbuzi na nyinyi mnahudhuria kwa nidhamu kabisa, nyama inagawanywa. Ninyi ni washirikina. Umeshiriki kitu ambacho ni cha matambiko. Wamekwenda sijui wanafanya kitu, watanielewaje hapa mtaani? Na wewe kwa nidhamu zote, wakuelewa watakavyokuelewa, lazima uonyeshe msimamo.
Usije ukajiconnect na hizo madhabahu za giza. Na wengine walifanyiwa hivyo vitu. Wengine tangu wamezaliwa tu utoto wakakabidhiwa mikoba. Kwa sababu huyu babu yake alikuwa mwabudu shetani. Yaani anamjua kabisa shetani na jinsi wanavyomwabudu. Katoto kametokea huko kwenye familia ya kichawi. Yaani ni kachawi, hakapendi kanapenda, tayari kamejiconnect na mambo ya kichawi. Sasa vitu vya namna hiyo wapo watu wa aina hiyo. Na tuko nao makanisani wengine wamebeba uchawi lakini hawajui namna gani wauondoe. Ndio maana yale makanisa ya kistaarabu ambayo hakuna tafaya wanarogana. Yaani unakuta mpaka madhabahuni ukipewa uzee wa kanisa, lazima ukajiconnect na madhabahu fulani ya giza ili uje hata ukihubiri uwe na utisho. Utakapotamka watu wakuelewe. Kwa nguvu za nani? Za giza. Vipo vitu hivi na vinaendelea, lazima tuviseme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili tujue tunakaakaaje nao, tunaishishije nao. Usiangalie kanzu jeupe au motion ya taratibu ukafikiri mtakatifu nani anakuja. Wewe ni mtambo huo, ni mtambo. Wewe anza kusema tu moto pita kwa jina la Yesu. Usiangalie nguo zao, usiangalie vyeo vyao, usiangalie kora zao nyeupe. Ni hatari. Huwezi kuwagundua kwa kuongea kwao, huwezi kuwagundua kwa majengo yao. Maana wengine wanafikiri vibanda vya matope tu, wengine wanakaa mazingira mazuri, wengine gari za nguvu. Wewe unang'ang'ania tu vipesa vyao, utakamatwa nyota yako, utakamatwa neema yako, watachukua vitu vyako. Kitu kitakachosaidia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anawajua. Unachangaa tu moyo unakataa, pamoja na anavyoviongelea, lakini huku ndani kuna goma kabisa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 9. Ninaongea na nyinyi maneno magumu sana. Sijui kwa nini Mungu amesema niwaletee hizi nyundo nzito namna hiyo, sielewi. Inawezekana wapo. Ufunuo 2:9. Bwana asifiwe. Anasema naijua dhiki yako na umaskini wako. Mungu anajua dhiki unayopitia na umaskini ulionao, lakini kwenye mabano anakuambia lakini u tajiri. Haijalishi unasota kiasi gani, Mungu anayekujua wewe ni tajiri. Aliposema kwenye Biblia hajabadilisha, wewe ni tajiri. Lakini kinachosumbua anasema najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la shetani. Sinagogi la shetani ndio linawatesa watu. Wapo makanisani lakini ni sinagogi la shetani. Anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika jina langu. Ule mstari wa 13. Nawe walishika jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati ya hapo akaapo shetani. Kumbe shetani anaweza kukaa hata kanisani, akawepo anatesa watu tu. Kanisa likilala, mimi nikwambie, watageuka waanze kuwatesa nyinyi. Unakuta watu ni pagumu, mnataka kufanya biashara, kumbe yuko mtu mmoja tu amekamata nyota zote za washirika kanisani. Mnatoa sadaka, kumbe shemasi anayehesabu ni mchawi. Kila zitu zikiingia zinashughulikiwa. Unakuta jana mmoja kaniambia, mtumishi, yani nimetoa fungu la 10 ndio, yani utafikiri nimechochea, ndio mambo yanakuwa magumu. Nikamwambia unasali wapi? Mbea hapa chini Sinoni. Kwa uzuri namfahamu. Nikamwambia unaposali ndio shida inapoanzia. Uwe makini sana Katika nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Lazima tusimame na Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 13 mpaka 15, anasema shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Kuna saa unaweza ukaona watu ni wazuri, lakini kumbe usiku ni watata. Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 13 anasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe hujigeuza. Anasema basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao. Tupo kwenye nyakati za hatari. Sasa watu wanajiuliza, sasa kwa nini iwe hivi kanisani? Wengine ni kwenye vikundi vya maombi. Mwenzenu kazi yake ni kudhoofisha tu. Mnataka mnavutwa mashati nyuma. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa usipambane nao kimwili, ingia rohoni. Ingia rohoni. Nataka uwe tafu kiroho. Sio tunamtenga kwenye kwaya. Aondoke mwenyewe au ageuke aje kwa Yesu. Tunahitaji kanisa lenye nguvu. Bwana asifiwe. Kanisa litakalo muondoa shetani asipate nafasi, kuwakomboa watu waliofungwa na vifungo vya ibilisi. Kanisa ambalo litakuwa na biashara kubwa kubwa zinamilikiwa na wateule wa Bwana, mambo makubwa makubwa, kwa sababu shetani yuko chini ya miguu yao. Hiki ndicho tunachotakiwa tujielewe. Kwa nini haya mambo yako hivi jamani? Soma Mathayo 13:24. Ndio maana mimi nawafundisha tu vita uvipige namna gani. Sianze tu kulalamika. Mathayo 13:24 anazungumza habari za ufalme. Haleluya. Ufalme wa Mungu ukoje? 13:24.
Haleluya. 13:24 anasema 24, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Hapo ufalme wa mbinguni umefananishwa na nini? Ufalme wa Mungu hakusema ni dini fulani. Alisema mbegu zimemwagwa. Si wengi unasikia Wakristo, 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 Wakristo. Ni mbegu zimemwagwa. Sawa? Lakini hizi mbegu zimemwagwa kila mahali. Unaona? Sasa lakini watu walipolala kweli waliokoka. Kweli walikuwa wanamaanisha. Alipokuja anasema nimekuja kutubu dhambi zangu, alimaanisha. Lakini kanisa likilala, mtaona vitu vya ajabu. Utu wa kale unarudi. Yule aliyezikwa hapa anafufukaga. Utashangaa. Mmeanza kuangaliana kama maandazi. Vinaanza kuibuka nini? Maombi yamepungua. Watu hawamtafuti tena Mungu. Vurugu zipo kwenye vikao, watu wanang'ang'aniana madaraka. Anakumbusha enzi zile, nikitaka nguvu naenda wapi? Kuenda mlimani hapana. Baridi kali. Narudi sasa kwa mtambo wangu. Sasa hata kanisani tunawasaidia wengi ili wakamate vyeo. Tunawasaidia wengi. Juzi dada mmoja akakutana na Mganga wa kienyeji rafiki yake wa zamani. Akasema, wewe ninapokuona una karama kubwa sana, lakini haiwezi kuchomoza hivi hivi. Kuna kitu cheupe nikikupaka usoni nakwambia utaanza kuona mambo ya watu. He, tena yamekuwa hayo. Kuona tu mambo ya watu mpaka upakwe unga mweupe kichwa. Hey. Wewe ngoja wakuonekanie tu. Nakuona, nakuona. Wewe kesho ni kweli sawa, lakini kwa nguvu za nani? Umenionaonaje? Kwa nguvu zipi? Sio tu kwa sababu amekwambia hey, basi tayari umesha panic. Kweli kabisa ameniambia mambo yangu. Kwambia mambo yako, jiulize kwa nguvu ipi? Kwa nini uone kabla mimi hata sina taarifa? Hayo mambo ya asili nani kakwambia? Sasa kuna watu anasema lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Ngano na magugu. Huku si mnalima ulezi? Mnaweza kuyatofautisha vikiwa vidogo vidogo. Ni ngumu. Ulezi hujui tena vinafanana, tunakuta vyote vimeibuka viko tu. Tena vyenyewe vinakuwa vya kijani sana. Anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema jamani katika bonde lako, limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema la. Hapa ndio nasema Yesu naye jamani, si angesema tuyangoe. Ninakwambia ningewachomoa sasa hivi wote watoke hapa. Akasema la. La. Kuna wengine anawavumilia, labda baada ya mkutano huu watageuka. Kuna wengine tumewadaka, walikuwa wametumikishwa na shetani, lakini leo mmoja jana akawa analia machozi. Nikamwambia ni nini? Akasema kuna kitu kimeingia ndani yangu, nikajikuta nalia machozi. Hao ndio Yesu alisema la. Unaweza ukang'oa ukatupa nje, kumbe unatupa mwinjilisti, kumbe unamtupa mchungaji. La, viache. Viache tu. Ila usiwe mzembe, vinaweza vikakupiga mtama. Viache tu. Endelea kuvipenda. Endelea kuvipenda. Chochea maombi. Nataka nifungue huyu mtu. Endelea kumpenda. Nataka atoke kwenye hicho kifungo. Hakuna ambaye ameingia kwa kupenda, ni hila za shetani zimewashika. Mimi nakwambia Mungu atakupa taji inayong'aa, kwa sababu kuna mtu ulimkomboa kutoka kwenye uteka. Kuna watu wamekamatwa na roho za vizazi na vizazi, ndio maana wanaishi maisha yanayoishi. Nimepita huko naona watu wana banana zao zimeandikwa raha, wametulia tu, macho tu, yani ukiwaona hawana raha, lakini kakinywaji wanakokanywa kameandikwa raha. Unaona huyu baba wa uongo anavyowadanganya. Yaani unamwona mpaka t-shirt yenyewe haina raha. Lakini mtu ameandika raha, anakunywa raha. Ndio uongo wa shetani unavyowatesa. Sasa hawa watu ndio tumekuja kwa ajili yao. Usimlaumu yule, kuna roho inamsababisha. Na si tu ile roho, yupo mkuu wa anga ambaye amekamata kuhakikisha vijana wote wanaingia kwenye ulevi, kuhakikisha vijana wote wasionekane makanisani. Amewakamata. Watakuja, hata ungemweleza asubuhi mpaka jioni hakuelewi. Ni mpaka umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Ni mpaka mtu anakesha. Sio unakesha kwa sababu ya madeni unaodaiwa. Nataka vijana wa Manda wafunguliwe. Nataka vijana wa Rombo waachiliwe. Nataka. Sasa ukikuta kanisani watu ni kuomba tu ada, Mungu, oh, sijui sina hela, mtaji umekatika. Haya sio maombi. Acheni maombi ya kipagani. Twende tuombe maombi ya ufalme. Natungua pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, kamata, shughulikia. Unaliona linyoka linakuja kwenye ulimwengu wa sasa, yes, ndio nyinyi tunawatafuta. Tumeambiwa tutakanyaga nyoka na nge, njoo hapa, kanyaga, sigina kichwa. Kwenye ulimwengu wa roho utayatungua, utayapiga, utayapiga. Alafu utakuta watu wanaanza kufunguliwa, watu wanaanza kuokoka, watu wanaanza kusema mashida zangu zikatatuliwe mahali fulani. Havijagi hivi hivi, lazima watu waamue. Mpaka Yesu amezaliwa, kuna mama mmoja alifiwa na mume wake, akasema haijalishi, nitakaa kanisani niombe usiku na mchana mpaka Bwana azaliwe. Ndipo Yesu akatokea. Kitu hakifanyiki duniani mpaka yupo mmoja ameamua kwamba nitamtafuta Mungu. Mungu anasema yes, nimepata dili. Ndio maana yule Hana aliposema Mungu ukinipa nitakupa, akasema yes, haya ndio majibu nayo yajibu watu ambao wako tayari kwa ajili ya ufalme. Bwana asifiwe. Kuna matatizo mengine mtu anaendelea kupitia matatizo, majaribu baada ya majaribu, maana maombi yako yamejaa tu majaribu na shida ulizonazo. Ingia kwenye ufalme, omba maombi ya kifalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema akawaambia, akasema la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja. Vinafanana sana, utang'oa na ngano. Anasema viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Wavunao. Sehemu nyingine anasema wavunao ni malaika. Huwezi kuwatambua watu kwa macho ya kibinadamu. Ndiyo maana lazima tumsikilize sana Roho Mtakatifu. Hebu tusimame pale tulipo. Nataka tuingie kwenye ulimwengu wa roho. Tusimame watu wote. Tuingie katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu nataka tufanye ndani ya kanisa. Kuna kitu nataka tufanye ndani ya kanisa. Rimo samanto dobako. Rimo ndorobobo setelika tabadi. Ripro. Tukiwa katika haya mazingira tunamhitaji Roho Mtakatifu.